Jina yangu naitwa Amani Lugila Kajuna. Ndani ya mkoa wa Mbeya ni mstaafu wa mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya 2012 2017. Lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa shirikisho la vijana wa vyuo vikuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu. Siku ya leo nimekuwa miongoni mwa waliojitokeza kuweza kuomba ridhaa kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nafasi ambayo kwa mujibu wa katiba ipo wazi, na nimefanya hivyo kwanza kwa kutimiza jukumu langu la kikatiba kama mwana CCM, kijana wa Chama cha Mapinduzi, mwana Mbeya, mtu anayekipenda Chama cha Mapinduzi kweli kweli, ambaye zaidi ya nusu ya umri wangu nilionao sasa umetumika kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo basi nimeona wakati huu ni wakati mwafaka, sio kwa wakati ule ambao tunasema vijana ni taifa la kesho. Sasa hivi ni vijana wa taifa la kesho, lakini wakianza na leo. Kwa hiyo nimechukua fomu leo na nitairejesha kuomba ridhaa ya chama changu. Pamoja na hayo, ninatambua dhahiri kabisa pasipo na shaka kwamba kuna jukumu kubwa mbele yangu endapo nitapewa ridhaa na vikao kuweza kugombea. Kuna majukumu ya kufanya. Jukumu la kwanza na la msingi ni kusababisha kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara ndani ya mkoa wetu, imara kiitikadi, kupata nguvu ya wanachama, maana chama chochote cha siasa ni watu. Tunahitaji watu zaidi ya 2,900,000 wa mkoa wa Mbeya, tunatamani wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na ili waweze kufanya hivyo, na sababu nyingi zipo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, miradi mingi imefanywa kwenye mkoa wetu, mabilioni ya shilingi yanakuja ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya elimu bure, pesa zinakuja kwa ajili ya afya, na juzi tumejengewa tu hospitali ya rufaa ya wanawake kubwa. Serikali ya Mama Samia imeleta pesa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mradi mkubwa wa maji wa bilioni takriban 50 kutoka Kiwila unaanza kujengwa. Tumepewa zaidi ya kilomita 36 za barabara njia 4 kwenye mji wetu wa Mbeya. Mabilioni ya shilingi yanakuja hapa. Sasa tutulie, tuache chama chetu kiharibike? Tunapaswa tupatikane vijana wa kuweza kusema, kusimamia na kuhakikisha maisha ya Watanzania wanaoishi Mbeya wanaendelea vizuri. Basi hiyo ni moja ya dhima iliyonituma, kwamba bahati nzuri mdomo wa kusema ninao. Chama cha Mapinduzi kimetusomesha vijana na serikali yake wametusomesha, ufahamu upo, kufanya kazi tunayo, wana Mbeya hawana mashaka na mimi. Kwa hiyo leo natumia fursa hii kuambia wana CCM mkoa wa Mbeya, wilaya zake zote, Kyela, Rungwe na halmashauri zake, Mbarali, Chunya, Mbeya vijijini na Mbeya mjini, kwamba kijana wenu Amani Lugila Kajuna nimejitokeza. Ninawaomba endapo chama kitanipa fursa ya kufika kwenye mkutano wa uchaguzi na wakaona jina langu, wanichague. Sitowaangusha na sina historia ya kuangusha. Nitahakikisha chama kiko imara. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nitahakikisha baada ya kuchaguliwa, nitahakikisha mimi na viongozi wenzangu waliopo tayari tunakaa tunaweka mikakati ya kuhakikisha chaguzi za serikali za mitaa kuanzia mwakani tunashinda kwa kishindo. Hiyo kazi tayari nimeshawahi kushiriki kuifanya nikiwa mwenyekiti wa vijana, na nilifanya kazi hiyo kwa moyo wote, kwa hali yote, na wana Mbeya ni mashahidi. Hakuna kata ambayo sikufika kipindi hicho, mkoa mzima ukiwa naenda mpaka umeunganika na mkoa wa Songwe. Nilipita kata zote.
Jasho langu liko kwenye kata zote za mkoa wa Mbeya, kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Tulifanya kazi nzuri sana na ninawashukuru sana wana Mbeya. Hatukubagua kwamba huyu ni wa chama fulani. Tunapopata madaraka tayari ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuhudumia jamii ya Watanzania, kwa sababu tunahitaji wana CCM wengi, Watanzania wote, wana Mbeya wote wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kina viongozi thabiti. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba serikali za mitaa mwakani tunashinda kwa kishindo. Nitahakikisha tunaweka mikakati thabiti pamoja na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2025 tunashinda kwa kishindo. Mama Samia anapata kula za kutosha ndani ya mkoa wa Mbeya. Wagombea wa ubunge watakaopata ridhaa wote wanashinda kwa kishindo. Madiwani wetu wanashinda kwa kishindo. Lakini nitahakikisha kupitia vikao halali ambavyo nitakuwa na viongoza, tunaisimamia serikali yetu kuhakikisha kwamba inaleta na kutatua matatizo ya watu wa mkoa wa Mbeya. Wafanyabiashara natambua bado wanalilia soko lao la hapa Windini, wanatamani kuliona, maana hapo ni jicho la mkoa, wanatamani kuona biashara zinafanyika pale. Nitaongea na serikali, vikao vitaongea na serikali, na serikali yetu ni sikivu na uhakika hilo litafanyika. Vijana wetu wa bodaboda, mama ntilie, wote kokote kule waliko tutawafikia. Wazee, vijana, kokote kule walipo tutawafikia kwenye kata zote. Michezo, na nyinyi mnanijua mimi ni mwana michezo, tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinaleta nguvu ya michezo kwenye mkoa wetu. Lakini ni kuhakikisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, akina mama wa Chama cha Mapinduzi, wazee wa Chama cha Mapinduzi na wana Mbeya wote hawaikatii tamaa serikali yao. Wanasimama kuisikiliza, wanasimama kuiunga mkono, na hatimaye mkoa wetu uweze kunyanyuka tena. Kwa hiyo ninatarajia kwamba uchaguzi utakaofanyika sio uchaguzi wa kuziba nafasi, ni uchaguzi wa kumtafuta kiongozi atakayekuwa kiongozi wa siasa za mkoa wetu wa Mbeya. Na vijana tupo tayari. Na anaendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wapo huku wanatamani kuja kugombea, waje tuungane. Na ninawapongeza wote waliokuja kuchukua nafasi, waliokuja kuchukua fomu, waje. Wakati utakapofika, vikao vikamaliza kuchuja, basi tuungane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinakuwa imara.